Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Karibuni tena katika kipindi kutoka Kisiwandui. Leo hii tuko katika uzinduzi wa mradi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi hapa ambao tunaita Darajani Bazar au wanaita wengine Darajani Souk. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni katika Kutoka Kisiwandui. Leo tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya pili ukurasa namba 9 na 10 ambayo chama kimeelekeza Chama cha Mapinduzi kwenye serikali yake ihakikishe inafanya mapinduzi ya kiuchumi, moja kuhimiza uwekezaji na kufanya biashara katika mazingira bora. Leo mnachokiona hapo nyuma yetu, makamu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amezindua mradi mkubwa wa chama ambao umebeba maduka 445. Karibuni CCM, karibuni Kutoka Kisiwandui.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Uchumi katika taifa lolote hukua kutokana na kufanyika kwa shughuli za uwekezaji. Hilo limedhihirishwa katika hafla ya uzinduzi wa maduka mapya na ya kisasa katika eneo hili la Darajani maarufu kama Darajani Souk. Huu ni ujenzi wa kisasa ambao umeratibiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mwekezaji wa Simba Developer ambaye amewekeza katika mradi huu. Mradi huu wa Darajani Souk unataja kuwa ni mradi wa kimkakati ambao utasaidia kwa kiasi kikubwa kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara katika mazingira mazuri sambamba na kujiongezea kipato chao wenyewe pamoja na taifa kwa ujumla. Kama ambavyo ulivyopata nafasi ya kusikia kutoka kwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hapa moja kwa moja tupate nafasi ya kushuhudia kati ya kile kilichojiri katika uzinduzi wa mradi huo, ambapo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kutoa ya moyoni juu ya ujenzi wa mradi huu, wengi wakieleza historia, chanzo cha mradi huu hadi kufanyika kwake.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Mheshimiwa Rais, eneo la Darajani lina mipango mingi sana ya serikali lilikuwa sana, na yote ilikuwa mizuri, lakini Mheshimiwa Rais ulisema kupanga ni kuchagua. Wewe ukaona priority tuanze na hili. Mheshimiwa, tutakuwa wezi wa fadhila tusipokushukuru. Jambo hili ni kubwa, na ndio maana limehudhuriwa na watu wakubwa. Limehudhuriwa na watu wakubwa wakiwemo wafanyabiashara wa Darajani hapa. Ni watu wakubwa sana.
Hii yote kwa sababu ya wewe Mheshimiwa Rais. Tunayo rais wa vision, tunayo rais ambao anaangalia mbele, tunayo rais ambao anaangalia maendeleo Zanzibar, tunaangalia kila kitu. Tunayo rais ambao serikali ina ya awamu ya nane inaangalia sera zote ambao ina maslahi ya Wazanzibari. Nionyeshe sera moja hata ambao mheshimiwa zote aliyofanya ni successful. Ukiangalia upande wa utalii tumepiga vizuri, ukiangalia upande wa viwanda tuko, ajira iko, shule iko, hatujaacha chochote Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, business friendly environment hii tuliyotengeneza kwenye Zanzibar inatupa nguvu sisi Afrika, sisi Wazanzibari wote, watu waliotoka nje, mainvestor wote wana macho juu ya Zanzibar, wanaangalia what is happening. Tunaona hii yote matunda ya Mheshimiwa Rais. Sasa hivi ni muda wa kuinvest, sio wa kufikiria. Kama hatuta invest sasa hivi, tuta invest lini? CCM oye! Dr. Mwinyi oye!
Mheshimiwa Rais, ukiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwako wewe binafsi kuhakikisha mradi huu unatimia na leo hii tunauzindua au tunaufungua. Nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuja kuendelea, zilikuwa siku kama hizi tulipofanya maamuzi ya kupiga mabati hapa, lakini tena siku hizi hizi tunazindua mradi wa aina yake wa Chama cha Mapinduzi. Tuna maduka takriban 445. Wale wote tulioahidi waliokuwa hapa tutawapa nafasi zao kipaumbele. Hiyo ndio uadilifu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa mwizi wa fadhila. Napenda shukurani zangu za dhati nyingine ziende kwa makamu mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein kwa uamuzi wake wa busara kwa kukubali eneo hili litumike katika uwekezaji wa Chama cha Mapinduzi. Mkumbuke kipindi kile ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Baada ya hayo, kwa dhati tena nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni watchdog wanaitwa Waingereza wa ilani kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, sura ya pili ukurasa wa 9 mpaka wa 10 ya ilani, ilani iliyoelekeza kwa serikali zake zote tuwe na mapinduzi ya kiuchumi. Moja ikielekeza katika uwekezaji na biashara. Kwa kweli Mheshimiwa Rais umeitendea haki ilani ile, na mimi ndio kitabu changu ukiacha msahafu napitia ilani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili ambalo limejengwa maduka haya 445 ya biashara ni eneo la Chama cha Mapinduzi CCM lenye hati namba CRO/Z 55560/2020 3749, hati namba hii. Eneo hili ni miongoni mwa eneo la afisi kuu linalojumuisha maeneo matatu, yaani eneo la jengo la afisi kuu, eneo la nyuma la afisi kuu ambalo nalo limejengwa maduka, na eneo la mbele ya afisi kuu ambalo ndilo hili mheshimiwa, lililojengwa maduka haya ya biashara Darajani Souk. Secretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar iligawa eneo hili katika maeneo matatu, mawili kati ya haya kuwa ni maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa maduka haya ni utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi ya miradi na uwekezaji toleo la 2021 ambalo inaelekeza ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuimarisha kiuchumi. Katika kufanikisha utekelezaji wa sera hiyo, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwakaribisha na kufanya mazungumzo na wawekezaji mbalimbali ndani na nje kuwataka kuwekeza katika maeneo ya CCM. Kabla ya ujenzi huu ambao umefanywa na wenzetu Simba Developer Limited, wawekezaji mbalimbali walijitokeza na kufanya mazungumzo na uongozi wa Chama cha Mapinduzi afisi kuu kuonesha nia ya kutaka kuwekeza katika eneo hili, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, hakuna mazungumzo yaliyozaa matunda. Miongoni mwa wawekezaji hawa ni pamoja na uliokuwa mradi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ujenzi wa Darajani Corridor. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili lilikuwa na maduka 58 kwa jina la maarufu makontena yenye jumla ya wafanyabiashara 168. Wafanyabiashara hao kwa nia njema kabisa walikubali kuondoka kupisha mradi huu wa ujenzi wa maduka haya.
Tumekuwa mara nyingi tukisimulia historia ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64. Muda na wakati umefika Wa kuyaona hasa yaliyolengwa kwa ajili ya mapinduzi yale. Mapinduzi yale yalilenga kumkomboa mkwezi na mkulima masikini wa nchi hii akawe huru, akapate heshima bila kubuudhiwa, bila kusukumwa, akafanya shughuli zake kwa kujipatia kipato kwa ajili ya nchi yake na familia yake. Huu ndio msingi wa mapinduzi. Nataka nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukutia moyo. Si wewe peke yako, wote waliosimamia mapinduzi na ukombozi wa nchi zao walisemwa, waliteswa, walisukumwa, lakini alama zao zimeendelea kuwepo na zitaendelea kukumbukwa milele. Jemedari aliyefanya mapinduzi ya nchi hii, mzee wetu hayati Mzee Abeid Amani Karume, wakati akijenga majumba haya, sisi hatukuwepo, waliokuwepo wanatusimulia, na historia inasema si wote waliokubali wakati akijenga, lakini leo tunamshukuru kwa kuwa na majumba ya Michenzani. Tufikirie, angesikiliza kelele, angesikiliza kebehi, angesikiliza dharau, asingeyafanya yale. Aliyaweka pembeni. Leo ametenda kwa ajili ya nchi yake. Malipo mema atalipwa na Mwenyezi Mungu. Mwisho ni katika kuendelea kukutia moyo, nataka tuamini sote, wenye dhamana na tusiokuwa na dhamana, wananchi wenzangu, sote ni wananchi hapa. Chuki, kebehi, dharau hazileti maana katika kusaidiana wala kujenga nchi yetu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, nafahamu na sote tunafahamu, ungebeba yale katika moyo ukasema kila pahala naambiwa nimezungusha mabati, kila mahala naambiwa nimeweka mabati, ungeumia kwenye moyo, ungesema basi. Lakini ulibeba ukasema chuki hizo, dharau hizo na kebehi hizo zikutie moyo ufikie yale uliyokusudia kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena, na sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe uzungumze na wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Ndugu zangu, mafanikio tuliyoyapata hapa makuu ni matatu. La kwanza, tumeendelea kujenga uchumi wa Chama cha Mapinduzi. Tulizungumza huko nyuma kwamba ili chama chetu kiweze kuwa imara zaidi ni lazima kiwe kina uchumi wa uhakika. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza. Tumejenga maduka haya, tutaongeza uwezo wa chama chetu, lakini tuna maeneo mengi zaidi ambayo tutayafanyia kazi ili yaweze kukiwezesha chama chetu kiwe kina nguvu za uchumi. Mafanikio ya aina ya pili tuliyoyapata leo hapa ni kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tuliwaahidi wafanyabiashara hususan wadogo wadogo kwamba tutawajengea maeneo mazuri au tutatengeneza mazingira bora ya kufanya shughuli zao. Naamini kwamba utekelezaji huu umeanza, na si hapa tu. Kwa taarifa ni kwamba tuna maeneo mengi ambayo tumeanza kuyatekeleza. Kuna maeneo ya wajasiriamali wadogo wadogo katika mikoa na wilaya zote yameendelea kujengwa. Lakini hivi sasa tunapozungumza kuna masoko makubwa yanajengwa Mwanakwerekwe, Chuini, Jumbi na hivi karibuni tutaanza vile vile na Mombasa. Lengo na madhumuni ni yale yale, kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara hususan wale wadogo wadogo. Lakini mafanikio ya aina ya tatu tunayoyapata leo ni kubadilisha haiba na taswira wa mji wetu wa Zanzibar. Nataka niseme kwamba katika eneo hili la Darajani lazima, kwa sababu hii ndio tunayoita Central Business District, eneo la mjini la kibiashara ndio hili, lazima liwe lina haiba nzuri. Kwa hivyo nataka kukubaliana na walionitangulia kuzungumza kwamba wakati barabara hizi zitajengwa na wakandarasi wameshapewa kazi hiyo kuzijenga hizi barabara ziwe nzuri zaidi, waweke maeneo ya watu wanaopita kwa miguu, tuweke taa za barabarani, lakini vile vile lazima upande huu na upande ule majengo yabadilike ili yawe mazuri zaidi. Ni lazima tufike sehemu Ionekane ukisema uko mjini basi uonekane uko mjini kweli. Namshukuru mkuu wa mkoa amenikumbusha kwamba tukishafanya hivyo maana yake lazima tuwe tuna yale madaraja ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Mkuu wa mkoa mjini anasema wakija wananchi wa kusini na kaskazini kwa mabadiliko haya wanaweza wakapata ajali humu, bora tuwaekee madaraja ya juu. Kwa hivyo nakubaliana naye, na nilikuwa namwambia waziri hapa, nilikwenda Mwanza siku moja nikalikuta hilo daraja la juu na usiku linawaka taa. Natamani siku moja na hapa darajani tuwe tuna mambo kama hayo. Natambua kwamba maduka haya yanatakiwa na watu wengi mno. Haya 445 tunawaambia hapa hayatoshi. Hiyo inatuambia kwamba kumbe kuna fursa ya kuendelea kujenga maduka maeneo mbalimbali ili tuweze kupata kipato kama chama, lakini wafanyabiashara waweze kupata mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao. Tusije tukasikia mnaendeleza mabati, tunaendeleza kwa nia njema, kwa dhamira njema. Na nataka nikuhakikishieni hicho kitu kitakachotoka upande wa pili kitakuwa bora kuliko hata hichi cha hapa. Alimradi nataka ifike siku ukitoka eneo la Bwawani, viwanja vya Malindi pale, unakwenda zako mpaka hospitali ya Mnazi Moja, tuwe tuna mji wenye haiba, wenye taswira mpya, tuwe tuna barabara za kisasa, njia za wapita kwa miguu, maduka yaliyopendeza kila upande, tuwe tuna mji mpya hapa Zanzibar. Ndio dhamira yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nimalizie sasa kwa kutamka rasmi kwamba maduka haya ya Darajani au Darajani Souk, wengine wanaita Darajani Bazar, sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Hata hivyo, shughuli hii imeweza kupambwa na burudani mbalimbali zilizoweza kurindima katika eneo hili, ikiwemo msanii maarufu Bibie Khadija Kopa aliyepata nafasi ya kupamba sambamba na Kibati.
Hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Mengi umepata nafasi ya kusikia, mipango ya serikali umepata nafasi kuisikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi sambamba na viongozi wengine. Mradi huu umekuja kuleta ahueni kwa kiasi kikubwa kwa wafanyabiashara, kufanya biashara katika mazingira mazuri sambamba na kujipatia kipato. Licha hivyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi ambao wao ndio watakuwa wanufaika wa mradi huu. Je, wanalipi la kuzungumza kuhusiana na uzinduzi huu?
Kwa kweli shughuli ya leo kila Mzanzibari amefurahi. Hii inaonyesha kazi kubwa ambayo inafanywa na makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa hapa Zanzibar, na kwa kweli wananchi wote tumefurahi sana, na kama mtu hakufurahi huyo itakuwa ni mtu wa aina yake. Lakini kwa kweli hii ni kufunguka kwa uchumi, kwa sababu biashara ndiyo ambayo inafanya nchi ndogo kama hizi za kwetu kuwa ni chanzo kikubwa cha mapato ya serikali na mapato ya watu binafsi. Ili nchi iweze kuendelea lazima kuwe na shughuli za kufanya. Sasa sisi hatuna maeneo makubwa ya kufanya mambo makubwa kama kutegemea kilimo na nini. Sisi eneo letu ni dogo, ili uchumi wetu ukue lazima tutegemee sana shughuli za kibiashara. Kwa Kwa hivyo tunamshukuru sana makamu mwenyekiti pamoja na uongozi wote wa chama ambao walishirikiana katika kufanikisha swala hili. Hii inaonyesha wazi kwa Dr. Mwinyi kwa kweli amedhamiria sana kuifungua Zanzibar kiuchumi na kimaendeleo.
Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kujalia na mimi leo kuwa ni shuhuda wa ufunguzi rasmi wa maduka haya ya Darajani Souk. Au kweli ni kwamba swala zima lililofanyika hapa ni swala zuri na hii ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kipekee, pamoja na kwamba mimi ni Chama cha Demokrasia Makini, niwapongeze CCM. Niwapongeze CCM kwa sababu wao ndio wenye eneo hili ambalo wameweka uwekezaji kwa faida ya chama cha CCM. Lakini sisi wa CCM tu ni faida ya wananchi wa Zanzibar, kwa sababu eneo hili ni ghaiba ya mji wa Darajani. Kwa hivyo mimi niwaombe sana wananchi wa Zanzibar, tuitumie eneo hili katika kuweka mazingira mazuri. Kwanza wafanya biashara. Na niwaombe tu wahusika Chama cha Mapinduzi CCM. Eneo hili kama Mheshimiwa Rais alivyosema, maduka haya yakipangwa katika utaratibu mzuri, mfano maduka ya vitambaa yawe upande wake, maduka ya simu yawe upande wake, maduka ya nafaka yawe upande wake, maana ili mradi eneo hili ile ghaiba ya maduka haya yawe bora kama ilivyo jina lake la Darajani Souk. Kwa hivyo mimi kwanza niwapongeze CCM kwa dhamira yao walioifanya ya uwekezaji hii na uwekezaji huu kwa maslahi mapana ya Wazanzibari sote.
Nimependezewa sana na haya matukio yanayotokea kwa Mheshimiwa Hussein, rais wetu wa Zanzibar mpendwa. Wa kwanza mimi nasema kwamba ninampenda sana na haya anayoyafanya ni mazuri na ni mazuri, anapaswa kupongezwa sana zaidi ya sana. Mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe umri mrefu. Na pia nakipongeza Chama cha Mapinduzi, ni chama tetezi, chama kilichokuwa kimetulea alhamdulillah mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli nakipongeza sana kwa haya mambo na juhudi kubwa hizi zinazoendelea. Haya mambo tunayoona sasa hivi nafikiri na huko mbele dhidi ya watoto wetu yatatokea zaidi na zaidi, mambo kwa mazuri zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu aidumishe na izidi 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 kwenda mbele inshallah.
Nampongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa sababu tunashukuru kwanza kina mama tunapata ajira kwa kupitia hii miradi ambayo ameipanga kwa ratiba zake, kwamba tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Maoni ya wananchi umepata nafasi ya kuyasikia, lakini wako watekelezaji wakuu wa mradi huu ambao ni Chama cha Mapinduzi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa idara ya itikadi na uenezi ambaye yeye ameeleza sababu hasa za kutekeleza mradi huu sambamba na katika mipango ya Chama cha Mapinduzi kuisapoti serikali hasa katika sekta ya uwekezaji.
Huu mchakato ulianza kipindi kidogo katika kulihakikisha ile eneo ambalo linafikiwa katika hali kama ilivyo. Nakumbuka tuliwahi na iliwahi kuja wazo huko nyuma, lakini bahati mbaya ikawa halijafikia. Lakini kishukuru Chama cha Mapinduzi baadaye kikakaa kikafikiria, tukampata mwekezaji huyu Simba, tukaingiana na mkataba tukaweka hivi. Labda hili ni nini? Ukiangalia sura ya pili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa namba 9 na namba 10 ilielekeza kwamba tuwe na mapinduzi ya kiuchumi. Moja katika mapinduzi ya kiuchumi, ilani ilielekeza tuvutie katika uwekezaji, lakini pia tuvutie kwenye biashara, ikiwemo kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Bahati nzuri leo mmeona hapa ilani imetekelezwa ya kwamba leo tuna mradi wa maduka 445 ambao mradi huu unakwenda kupunguza msongamano wa wafanyabiashara katika eneo hili. Wafanyabiashara hapa watafanya biashara zao katika hali ya utulivu na bora zaidi. Mimi nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani kwa vitendo katika kuhakikisha wafanyabiashara wanapata maeneo bora ya kufanya biashara yao ambayo yana standard na kiwango kizuri. Mimi sina la ziada, furaha yangu leo ni kubwa kuona ilani inatekelezwa, na kama nilivyozungumza mwanzo, mimi ni watchdog wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha inatekelezwa vizuri na vile vile inaleta tija kwa wananchi. Ikumbukwe Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoingiana mkataba na wananchi. Moja katika eneo hilo nilolitaja, sura ya pili, tulioahidi wananchi, mkitupa serikali, wametupa serikali, tutaboresha masuala ya biashara na uwekezaji. Leo uwekezaji umefanyika wa milango hii ya maduka, lakini pia Maduka yamefunguliwa na biashara imekuwa. Tunatarajia kama nilivyosema mkuu pale, hapa patakuwa na biashara masaa 24. Hakutokuwa na mapumziko. Kafanye kazi, ukipata muda wako wa mapumziko njoo hapo utafanya biashara, na tunatarajia eneo hili litapendeza kwa kuwekewa miundombinu mbalimbali ikiwemo ya taa na mambo mengine, parking za kisasa. Kama nilivyozungumza, sera na maelekezo ya ilani imezungumza wazi kwamba tuendelee na uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Tuna mpango ya kuboresha maeneo yote ya chama, na mmemsikia makamu mwenyekiti kwamba tutaangalia masuala ya jumuiya katika jumuiya zetu, lakini tutaangalia maeneo yote. CCM ina maeneo mingi ambayo tunaita commercial area, maeneo ya kibiashara yako katika ngazi ya mikoa, yako ngazi ya wilaya, matawini na wadi. Maeneo haya yote tayari tuna kitengo kinaratibu kuyatambua maeneo yote ambayo yako kwenye maeneo ya kimkakati ya kibiashara. Kwa maeneo hili ni mwanzo, muda si mrefu utaona maeneo yetu ya mikoa, ya wilaya, ya majimbo na wadi yote ambayo yanafanyiwa, tunakuwa na miradi mikubwa kama wenzetu wa chama cha rafiki cha China cha CPC. Tuna mpango wa kuwa na mahoteli makubwa, tuna mpango wa kuwa na viwanda ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenezi sina shaka na utekelezaji wa spidi ya ilani hii ambayo inakwenda sambamba na maelekezo ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa maana hiyo ilani inatekelezwa vizuri sana, na hivi karibuni mtashuhudia uwekezaji mwingine katika maeneo ya Chama cha Mapinduzi. CCM ni mlezi, CCM watu wote ni wake. Kwanza niwatoe hofu hapa, wanakaribishwa wananchi wote kuomba milango, na kama unavyojua kwa sasa milango ni michache, lakini watakaobahatika watapata hiyo milango.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, natumai kuna mengi mazuri umepata nafasi ya kuyasikia kutoka kwa viongozi takribani wote waliopata nafasi ya kuzungumza katika hafla hii. Kwa hakika kuna mengi yameelezwa, kuna mengi yameelezwa kwa namna ambavyo kama chanzo cha utekelezaji wa mradi huu kutoka takribani makontena 50 mpaka vyumba zaidi ya 400 katika ujenzi wa mradi huu. Heko serikali ya awamu ya 8 kwa kusimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu kwa vitendo. Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa hakika ulioahidi unayatenda. Katika kipindi cha miaka miwili tu tunaona kwa namna ambavyo ulivyo na hari katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ungana nasi tena wiki ijayo siku na saa kama leo katika kuangazia kipindi cha Kutoka Kisiwandui, ambapo utapata nafasi kushuhudia katika maeneo mengine ya utekelezaji. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuendelee kuwa wote juma lijalo.
Hussein Mwinyi.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani